Hii ndio ilikuwa dabi ya Dar es Salaam.
Kabisa.
Hii kila mtu anajua dabi ya Dar es Salaam ni Young Africans dhidi ya Azam. Zile mechi zingine ni mechi za kawaida tu za ligi. Hii ni dabi, tumeshinda mechi ya dabi leo na niseme rasmi kabisa tunatangaza ubingwa. Yaani Yanga, kwa sababu hii ndio mechi yetu ya dabi. Baada ya kushinda tumeshakuwa mabingwa, sisi ndio mabingwa. Angalia tunacheza mpira mkubwa. Tumepiga pasi 360, Azam amekuja kugusa pasi 20. Yanga pasi 360, Azam kwa pasi 20. Hii ndio inaonyesha jinsi gani Yanga ilivyokuwa na ukubwa mkubwa. Yaani Yanga ni jitu fulani likubwa sana. Tumeanza ligi vizuri. Tumeanza kuvaa twiga mweusi twiga mwenye rangi halisia. Nadhani umeona kwa mdhamini pale. Tumeanza na ushindi wa goli 2. Na tunasema tunamtaka Simba hata kesho. Yaani hata mechi ya kirafiki tunataka
Simba. Simba, kwa nini unataka Simba?
Mjeuri, unajua shida yake mjeuri sana. Simba tunataka kesho tucheze naye hata mechi moja ya kirafiki ili tumchangie. Unajua kwa nini nasema kwamba tunamtaka Simba tucheze kesho mechi ya kirafiki? Sababu ya kutaka mechi ya Simba ya kesho, tunataka tumchangie nauli kwa sababu wenzetu sasa hivi gari lao lishabuma. Yaani kwamba hawana hela sasa hivi hata kusafiri na timu. Ndio maana kona wameenda nje, wamerudi kwa mafungu mafungu kwa sababu nauli walikosa ya kurudi kule. Tuseme kwamba huu mpira leo unaitwa mpira makilikili. Hii mechi ya leo tuliocheza hapa, hii mechi inaitwa mechi makilikili. Pira makilikili ndio limepigwa leo. Lile pira lilikuwa linapigwa Dumela, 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 makilikili hiyo. Dumela, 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 Dumela. Hii ndio mechi ndio.
Ni mchezaji gani ambaye leo amekuvutia katika eneo la katikati?
Yaani hiyo inajulikana. Yanga wachezaji wote wamecheza. Ukija kuangalia nadhani niliwaambia toka mwanzo. Huyu Fiston Kalala Mayele anachukua ufungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Wenyewe mmeona sasa anaongoza kwa magoli, wengi mmeona wenzetu wale wanabaki wote wanasuasua, lakini kwamba tumepata striker mzuri, amefunga magoli mazuri. Na tuseme pongezi, niwapongeze zaidi benchi la ufundi pamoja na wachezaji wote kwa ujumla, kwa sababu wamecheza kitimu zaidi. Hakuna mchezaji ambaye alicheza chini ya kiwango, wote walicheza asilimia 99.9. Wote walicheza vizuri. Kwa hiyo nawapongeza sana wachezaji wetu, na niseme kwamba sisi kama mashabiki hatutawaangusha. Mechi inayofuata tunaenda kule Lindi. Tunaenda pale Lindi, niseme wakazi wa mkoa wa Lindi, mkae mkao wa kula.
Mechi ijayo dhidi ya Ruvu Shooting.
Mechi ijayo na Ruvu Shooting, baada ya Ruvu Shooting tutakwenda kule. Kwa hiyo tuseme kwamba hii ya Ruvu Shooting ni mechi ya kawaida. Masau Bwire amekuwa kibwabwaja sana kwenye mchezo kuelekea mchezo wa Yanga anapocheza na timu zingine, lakini niseme kwamba hii mpira tuliocheza hapa ni nusu ambayo tutakaomchezea Masau Bwire.
Inaonekana panga pangua katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa hautomkosa Yannick Bangala pamoja na Khalid Aucho. Endapo katika mchezo labda unaofuata wakakosekana wachezaji wao wakaumia katika mazoezi, tunadhani ile pira biriani ambayo unapigwa hapo kwa Mkapa tutaweza kulipata?
Litapatikana. Kwanza unaposema Yannick Bangala, malizia sema kwamba Yannick Bangala Litombo au sema Yannick Bangala Arturo Vidal, kwa sababu ni mtu anacheza kama Arturo Vidal. Wengi nadhani mmeona kiungo bora sana. Kwa hiyo anapokosekana yeye, kuna mtu kama pale katikati anaweza akasimama kama Mukoko Tonombe, pelekea kilio wale ndugu zetu wale wanio wanamjua Zawadi Mauya anasimama pale katikati. Kwa hiyo tuseme kwamba tuna viungo wazuri pale katikati ambao wanaweza kaziba pengo endapo Aucho na Bangala hata kuwepo.
Kwa hiyo tutaraji msimu huu labda ubingwa unaweza kuelekea Jangwani.
Sio inaweza, yani ubingwa Yanga bingwa tayari. Mbona nishawaambia toka mwanzo. TFF watu waendelee kombe letu. Bodi ya ligi waandae kombe letu. Yanga tushakuwa mabingwa. Na ile unavyoiona yule golikipa wetu yule Diarra yule hata ukimpa kiungo anaweza kacheza. Na nitumie fursa hii kuwaomba benchi la ufundi la Yanga. Tunaomba mechi moja amchezeshe Bangala kama namba 8. Alafu amchezeshe namba 6 huyu Diarra. Yaani golikipa wetu acheze namba 6 kama kiungo wa kukaba. Kwa sababu Asante.
Shukrani sana.